Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kwa kuweza kupiga hatua na kuweza kuendelea kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza alama ya kengele na ukabonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa na kuweza kufanikisha chombo hiki cha habari kinapiga hatua kwa kuweza kutupa hiyo support yako. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo. Ninalo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti hili la Raia Mwema. Moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya ambaye amekwisha kusajiliwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sio mwingine anaitwa Zoura Zoura ambaye ametokea pale kunako kikosi cha ASEC Mimosas na ni MVP wa kule ASEC Mimosas. Na habari hii inasema mna beki Pacome atua kwa kishindo, Gamondi apangua kikosi cha Young Africa. Mna mabeki wa kutosha, Pacome atua kwa kishindo, huku Gamondi apangua kikosi cha Young Africa. Kuna kwa ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema Luis afunika Simba, Luis Jose Miquissone afunika Simba, afunguka kuweza kutua na kuweza kupewa mkataba wa miaka 2, amtoa Peter Banda kunako kikosi na kuweza kumrejesha kwao Malawi. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha thank you ndani ya kikosi cha Young Africa mpaka sasa hivi zimeweza kufikia 5, huku katika kikosi cha Simba zikiwa zipo 9. Na ripoti maalum, kuna habari picha hapa ambayo inasema mkwamo wa wanariadha wa kike nchini, mkwamo wa wanariadha wa kike nchini. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Zoran afunguka, Zoran anarudi tena Bongo, Zoran Maki anarudi Bongo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika jembe jipya kuondoa 7 Arsenal, jembe jipya kuweza kuondoa watu 7 ndani ya kikosi cha Arsenal FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Luis Miquissone sio tetesi tena, afunguka kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, huku kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiweza kufurahia ujio wa mchezaji huyu ambaye ameweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na ameweza kumalizana na Al Ahly kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na transfer zone katika ukurasa 22 inaonyesha baadhi ya mastaa ambao wanaingia na kutoka huko katika vilabu vya EPL, lakini pia huko England. Na mechi ya kirafiki leo hii Jumapili, Manchester United kukipiga na Arsenal majira saa 12 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye amekwisha kutambulishwa pale kutoka kikosi cha Yanga Afrika, jezi nambari 6, sio mwingine ni Skudu. Na habari hii inasema Yanga yafunguka ujio wa Makudubela Skudu. Yanga yafunguka ujio wa Makudubela Skudu, yasema sasa jezi nambari 6 imeweza kupata mrithi sahihi, atabiriwa za kutawala eneo la kiungo. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Luis Miquissone uhakika Simba, safari ya uzinduzi wa jezi yaanza. Luis Jose Miquissone uhakika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, safari ya uzinduzi wa jezi kuelekea kule kunako kilele cha mlima Kilimanjaro ya wadia na yanoga. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. John Felix anataka kuweza kujiunga na Barcelona. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuna kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone ambaye inaelezwa tayari amekwisha kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba na rasmi ataanza kujiunga na kikosi hicho, lakini pia muda si mrefu anaenda kule nchini Uturuki ambako ndiko kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kuweka kambi kule. Na habari hii inasema Al Ahly yavunja mkataba na Luis Jose Miquissone, yafunguka kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, huku mshambuliaji watatu kuweza kumrithi Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Yanga Sudi Abdalla atajwa. Washambuliaji watatu wa mrithi Mayele Yanga, Sudi Abdalla atajwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwachinga Sport, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yamtangaza nambari 6 wake Makudubela. Yanga yamtangaza nambari 6 wake Makudubela katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako habari hizi zimeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Wamachinga. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Skudu Makudubela, mchezaji ambaye amekuwa maarufu na jezi yake imeweza kupigwa promo ndani ya wiki tatu pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Ronaldo, lakini pia habari picha nyingine katika gazeti hili inamuonesha Ahmad Abdalla Kispika, semaji la Kafu. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa inasema Yanga Sport Club yamtambulisha Skudu Makudubela, mchezaji mwingine mpya. Yanga Sport Club yamtambulisha Skudu Makudubela, mchezaji mwingine mpya ndani ya kikosi hicho cha Yanga Afrika. Anacheza mapiano lakini pia anaupiga mwingi sana mguuni. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Ronaldo Saudi Ligi ni bora kuliko ya Marekani. Ronaldo afunguka, Saudia ni ligi bora kuliko ya Marekani, huku Ahmed Ali kibegi cha Simba kinalindwa kuliko benki kuu. Ahmed Ali afunguka, kibegi cha Simba kinalindwa kuliko benki kuu, katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 13 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga kumalizana na Zouzoua, na tayari hapo jana majira ya saa 4:15 za usiku amekwisha kumtangaza mchezaji huyu rasmi kwamba ni mchezaji halali wa kikosi cha Yanga Afrika, akiweza kupewa mkataba miaka 2 kuweza kuwatumikia mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, anazungumzia Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Messi Tanzania kuondoka na Benzi, Messi Tanzania kuondoka na Benzi. Wadau wamzungumzia Skudu wa Yanga ambaye ameweza kupewa jezi nambari 6 ambayo imeweza kupigiwa promo sana pale kuna kikosi cha Yanga Afrika. Zuchu Nana kuachia na kazi hivi karibuni, huku Majaliwa wapongeza udhamini wa Kora Points katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Luis Jose Miquissone tayari amalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, apewa mkataba miaka 2, afunguka kuweza kufanya makubwa, lakini pia asema amerudi nyumbani kuweza kufanya makubwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone Konde Boy, na habari hii inasema tunamsubiri kijana Modeo hujafunguka, kwamba wanamsubiri Luis Jose Miquissone muda wote kuweza kutambulisha pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda moja kwa moja Uturuki ambako ataenda kuungana na timu ambayo ipo huku ikijiandaa na kuweza kujiweka sawa na msimu mpya wa mwaka 2022 23 24 ambako nafanya pre-season huko nchini Uturuki. Habari nyingine inasema Skudu nimejiunga na Yanga kupitia mitandao. Skudu nimeijua Yanga kupitia mitandao ya kijamii, na Namungo FC waifungia Karatu, Namungo FC wajifungia Karatu. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Papa Zahera aanza kazi rasmi ndani ya kikosi cha Coastal Union, huku Benjamin Mendy asajaliwa Laurent na Van der Ra atolewa ICU. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Spoti Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Skudu Makudubela, mchezaji ambaye amekuwa maarufu sana, lakini pia jezi yake imeweza kupigiwa promo sana pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, jezi namba 6, na habari hii inasema kazi imeanza, Skudu ahidi mataji Yanga Afrika. Kazi imeanza, Skudu Makudubela ahidi makubwa na mataji ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa wa 7, ukurasa wa 9 wa gazeti la Spoti Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Spoti Tanzania linaandika Rais Mwinyi na Rais Samia watajwa kuweza kuzindua jezi za Simba. Rais Samia pamoja na Rais Mwinyi watajwa kuweza kuzindua kwenye uzinduzi wa jezi za Simba, huku Mendy aibukia kwenye Lorient ya Ligue 1 na Bayern yaitandika Road Touch England goli 27-0, huku Rotecha Chelsea Lukaku wafikia pezuri katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana Na gazeti la Tanzania Leo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikionyesha watu maarufu tofauti tofauti, yupo Tundu Lissu, lakini pia yupo huyu mwanasiasa sio mwingine ni Mdude, na habari hii inasema agizo la polisi lazua maswali. Agizo la polisi lazua maswali ni la kutaka wanasiasa mawakili kuweza kufika kwenye ofisi ya upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na wananchi, asema ni uelekezaji wa agizo la waziri Masauni, Nape naye awaka. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tunairudia tena hii habari. Agizo la polisi lazua maswali ni la kuwataka wanasiasa mawakili kuweza kufika katika ofisi ya upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na Mwananchi asema ni utekelezaji wa agizo la waziri Masauni, Nape naye awaka. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika hali tete Kenya, mahamsimu Ruto na Raila waonywa. Hali tete Kenya, mahasimu Ruto pamoja na Raila waonywa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika kwa nini vigumu kuweza kuacha matumizi ya mkaa nchini. Kwa nini ni vigumu kuweza kuacha matumizi ya mkaa nchini? Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Anayedaiwa padri kichaa au padri nje ya kanisa. Anayedaiwa kichaa au padri nje ya kanisa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Samia atuma salamu fedha anayekumbatia watoto njiti hospitalini. Samia atuma salamu fedha anayekumbatia watoto njiti hospitalini. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi za mikataba ya kimataifa zashtua wadau watoa njia. Kesi za mikataba ya kimataifa zashitua wadau watoa njia. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Nape Nnauye pamoja na Tundu Lissu, na habari hii nasema Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia. Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia, katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika paroko auawa kikatili kanisani. Paroko auawa kikatili kanisani. Muuaji naye auawa na wananchi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako habari hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii linaandika lugha yasababisha mahakama kuamuru kesi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kusikiliza upya. Lugha yasababisha mahakama kuamuru kesi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kusikilizwa tena upya. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii linaandika waajiri sekta binafsi watiwa kibano kima cha chini cha mshahara. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yafungua ujio wa Makudubela Skudu. Katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMA yatahadharisha El Nino, mikoa 6 yatajwa kuweza kuathirika. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkenda amlika ubora wa vyuo vikuu, huku ushirikiano Tanzania na Ufaransa waongezeka, watalii wataja kuweza kuongezeka kuja nchini Tanzania. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa, namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema Kikwete akoshwa na uongozi wa Rais Samia. Kikwete akoshwa na uongozi wa Rais Samia. Mwanafunzi adaiwa kufariki baada ya kuweza kupigwa na mwalimu. Habari hii ni habari ya kusikitisha ambapo inadai kwamba mwanafunzi adaiwa kufariki baada ya kuweza kupigwa na kuweza kutandikwa na mwalimu wake. Katika ukurasa 6 wa gazeti Mwana wa Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika TANROADS yakamilisha ukarabati wa maboresho Tanzania Highway Morogoro Iringa, huku Rais Samia awaonyesha upendo Miriam Niure, mama ambaye huwa akiwakumbatia watoto njiti waliopoteza mama zao, ampa zawadi ya shilingi milioni 2 kama pongezi kwa kazi anayofanya. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LDC Msanda washukia wanasheria wanaofoka kisa uwekezaji wa DP World. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Chongolo, na habari hii inasema Chongolo atema cheche uwekezaji wa bandari, asema uwekezaji huo ni ajenda ya chama na si ya mtu mmoja, huku ataja manufaa lukuki ya bandari ikiweza kuongeza ufanisi. Katika ukurasa wa 7, ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika TMA yatahadharisha upepo na mvua za El Nino, huku Nape aonya ukosoaji ujio na staha baadhi ya wanasiasa. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mhandisi Musa Kaswahili, maboresho Tanzania Highway Morogoro Iringa yamekamilika. Katika ukurasa wa 7, ukurasa wa 9 na ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema wawekezaji Mbeya wasafishwa njia, wawekezaji Mbeya wasafishiwa njiwa. Wawekezaji Mbeya wasafishiwa njiwa. Serikali yaboresha mazingira na miundombinu, mikakati yawekwa kwenye kilimo pamoja na viwanda. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia mgeni rasmi 88 Mbeya, Samia mgeni rasmi 88 Mbeya, huku Tanzania kukumbwa na mvua za El Nino. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika michezo, kazi imeanza, Skudu ahidi mataji ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na RC ataka migogoro ya ardhi iweze kukoma. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yawasilisha taarifa ya SDGs Umoja wa Mataifa. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kabisa na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu, na habari hii inasema Chongolo Kitila Umi watoa somo. Chongolo Kitila pamoja na Umi watoa somo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Nape, Watanzania wanastahili kuweza kupewa huduma bora za mawasiliano. Nape afunguka, Watanzania wanastahili kuweza kupewa huduma bora za huduma za mawasiliano. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika niliwekeza kwenye mkongo kukabili rushwa, niliwekeza kwenye mkongo kuweza kukabili rushwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa ambako rais mstaafu JK ndiye ambaye ameweza kutoa kauli hii, hakuna uhaba wa mafuta nchini, wakala afunguka. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tume yapingwa kuweza kuondoa marasi madc kukamata. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto watatu wa familia moja wafa kwa wakivua samaki. Watoto watatu wa familia moja wafariki wakivua samaki, huku padri auawa kwa kupigwa chuma kanisani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii ya kusikitisha imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtumishi aliyeuawa agwa Kilosa kuzikwa Moshi. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Au ya muunga mkono Tulia urais IPU. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia apewe maua yake. Dr. Samia aweze kupewa maua yake ni kwa mradi wa maji wa gharimu shilingi bilioni 134. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMA Elineo yaja huku waine mbaroni Zanzibar kwa kuweza kutapeli milioni 10, na Dr. Mwigulu akaribisha bilioni uwekezaji. Dr. Mwigulu akaribisha bilioni katika uwekezaji. Bwana Magwanza matatani kwa kuweza kuwa mwanafunzi wa kidato cha 6 mkoani Songwe. Katika ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema 12 wauawa Kenya katika maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Kenya. Shule Nairobi, Mombasa zafungwa, mabalozi wataka majadiliano. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maaskofu sheria ya fedha iweze kufutwa, huku tunamsubiri kijana Mode hujafunguka kuweza kumsubiri na kuweza kufunguka kwamba tayari wamekwisha kumaliza usajili wa Luis Jose Miquissone pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama ilivyo katika magazeti mengine, na habari hii inasema Chongolo funga kazi Korogwe, Chongolo funga kazi Korogwe.
Asimamisha kwa muda Korogwe huku akishusha data za umuhimu wa uwekezaji wa bandari na kuweza kuipongeza serikali, asema hii ni vita ya kiuchumi, CCM haiwezi kurudi nyuma kwa kuwa ni uwekezaji wa bandari ni swala bora la nchi. Lakini pia Profesa Kitila na wakili Msando, mbunge wa Jerry Silaa, wazidi kuweza kueleza Watanzania umuhimu wa mkataba wa uwekezaji, lakini pia wasikubali kuweza kupotoshwa na mawakili wa uchwara. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika miradi ya maji yazidi kumbeba Rais Samia mkoani Kigoma. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Injinia Luhemeja atembelea miradi ya maji Mara. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiligeukia gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa nyuma kabisa huu ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikionyesha Luis Jose Miquissone, lakini pia habari picha hii inasema kibegi cha Simba chazidi kutikisa, kibegi cha Simba chazidi kutikisa, uongozi wa kabidhi kwa wapanda milima eneo la Kisimbinyo kuendelea na safari. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jembe jipya la Yanga lina balaa hilo, jembe jipya la Yanga lina balaa hilo, huku Azam FC yaichapa Esperance de Tunis, Azam FC yachapwa na Esperance de Tunis goli 3-0. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Jamvi la Habari Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond Platnumz kuwaumiza vichwa wa Nigeria. Diamond Platnumz kuwaumiza vichwa wa Nigeria. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa na kuweza kuhakikisha kwamba unafanikisha chaneli hii kuweza kupiga hatua, tuweze kukuhabarisha na kukujuza yale mengi ya michezo, habari za uchumi, siasa pamoja na burudani ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, baba paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima. Mpaka kufikia hapa naweza nikasema huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kama sio tamati, basi ni mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Sanga TV, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, pasipo kusahau mtandao mama wa YouTube kwa jina hili la Sanga TV. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.